Apocalypse chapitre 5 verset 2 à 8. Tunasoma katika jina la Yesu. Et je vis un ange puissant qui criait d'une voix forte, qui est digne d'ouvrir les livres et d'en rompre ses sceaux. Et personne dans les ciels, ni sur la terre, ni sous la terre, ne put ouvrir les livres ni de les regarder. Et je pleurais beaucoup de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir les livres ni les regarder. Et l'un des vieillards me dit, ne pleure point, voici les lions de la tribu de Juda, les rejetons de David a vaincu pour ouvrir les livres et ses sept sceaux. Et j'ai vu au milieu du trône et des quatre êtres vivants et au milieu des vieillards, un agneau qui était là comme immolé. Il avait sept cornes et sept yeux, qui sont les sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Il vint et prit les livres de la main droite de celui qui était assis sur le trône. Quand il eut pris les livres, les quatre êtres vivants et les 24 vieillards se prosternèrent devant l'agneau, tenant chacun une harpe et des coupes d'or remplies de parfums, qui sont les prières des saints. Amen. Tunaweza ikala deja. Nataka zungumza kidogo juu ni culte ya gloire. Nataka nizungumuze kidogo juu ya dignité mu crise. Salimia jirani mwambie la dignité dans la crise. Mwambie tena la dignité dans la crise. Tukisema la dignité dans la crise, ile question maana kustahili katika shida. Crise ni tatizo, muhali mkiswahili ingine ni problème mfrançais tena, na ni difficulté. Mungu akitaka inua watu, problème inaonekanaka. Na le plus malheureux ni mwenye anaonaka problème anajiplaindre. Lakini benye biko violent na benye biko prudent na benye biko avisé, bakiona problème habaonake danger, lakini banasomaka opportunité yenye iko caché derrière ile problème. Dunia iko remplie na maproblème, lakini ni bakidogo njo wana promettre mu maisha. Pourquoi? Parce que ni bakidogo njo benye banawezaka affronter problème, lakini ba mingi banakuwaka plaintif mbele ya problème. Na ukilia mbele ya problème, problème haina besoin ya machozi ya mtu, problème iko na besoin ya mwenye ataleta solution juu ya ile problème. Maombi yangu juu yangu na yako na kwako leo, usikuwe wa kulia mbele ya problème, mais Mungu akupatie solution juu ya maproblème. Ukiangalia mdunia yote, kila mwenye alikuwa célébré ni mwenye alirésoudre problème mu maisha. Ikuwe mu Biblia, ikuwe mu dunia, tout celui qui a été célébré, c'est la personne qui a apporté une solution là où il y avait un problème. On ne peut jamais parler de David kama hakumaliza problème ya Goliath. On ne peut jamais parler de Joseph kama hakuleta solution mbele ya songe ya Pharaon. On ne peut jamais parler de Jephthé kama hakumaliza vita wakati yenye hata kama alitupiwa akakia kuwa solution juu ya adversité yenye lisimama muinchi. Si on peut parler de Gédéon, c'est parce que kulikuwa problème ya Bamadianite. On ne peut jamais parler de Samson kama hakuna Bafilistin benye banasimama. Kwa hii fasi yote utakuwa, usiambie Mungu akuinue kama hakuna problème yenye alileta. Ambia Mungu leta problème, lakini unipatie capacité ya kuaffronter problème na kuleta solution ku problème, pale utakuwa célébré. On ne peut jamais parler d'un Jésus kama hakumaliza problème ya zambi. Nataka waambie jirani yako, nataka wakuinue juu lishaleta solution ku problème gani? Bakuitike juu lisha résoudre problème gani? Andika hizi réalité. Fasi yote utakuwaka, Kama uko mwanadamu, chakula ya kila siku ni problème. Fasi yote utakuwaka, kukue watu, kusikue watu, ni problème tu njo zitakuwa na kia mu maisha. Sasa pour que ukuwe mtu wa maana na ukuwe mtu mwenye unajidistingue, kuwa najua kuleta solution mbele ya problème. Nilisemaka mbele, nirudilie, mbele ya David Goliath alikuwa, lakini mbele Goliath asimame, alikuwa alishasema mingi na alitumiwa na ba 5 prince ya Philistine. Wakati anafika mchamp ya bataille, hakukuwa na besoin tena ya batu mingi sana, lakini akasema choisissez parmi vous un seul homme, un homme qui livrera bataille contre moi. Kama akinishinda munatutawala, na kama nikimshinda tunawatawala. Kama unasikia hii langage ya Goliath, unaona kama au-delà ya yeye kukuwa problème, naye alikuwa anataka aone problème, mtu mwenye atageuka sa problème pour que amwangushe na alete solution juu ya toute une nation. Ukikuwa wa kulialia mbele ya problème, haiko wewe peke ndio utateseka, lakini utakuwa unatesa familia yako yote na nation yako yote inaweza teseka kama wewe haujajua kuleta solution kwa problème fulani. Dans l'église hatuna besoin ya benye wanapenda babaheshimie na habakuleta solution kwa problème fulani. Kuwa tunatafuta problème na ulete solution kwa ile problème. Hata ukusema tukutape, tutakutapa juu tuliona kenye unafanya. Un homme de Dieu akamalizaka na kusema njo maana problème kwa wengine na kuwaka business. Wakati wewe unaiona danger, quelqu'un d'autre yeye anaona hii problème ni business. Ndio maana ukileta Goliath mbele ya David, yeye hataona urefu ya David, lakini ataona dot yenye iko caché derrière Goliath, juu hana vyenye anaweza patia Saül pour que akuwe gendre wa Saül. Lakini akiua Goliath, Goliath anakuwa mara moja dot yenye taacha anapata mwanamke wa mfalme. Tu as l'onction royale, c'est bon David, mais pour que tu accèdes au trône, il faut d'abord affronter Goliath. Si tu fuis Goliath, tu es en train de fuir ton trône. Na nyuma ya Goliath kulikuwa caché wimbo. Kumbuka saa David anaua Goliath, njoo wanamke Jerusalem wanasema Saül a tué ses 1000 et David ses 10 000. Maana yake Goliath alikuwa na valeur ya 10 000 soldats. Sasa ukimkimbia maana hautafikia degré ya 10 000. Ambia mwenzako ukikimbia ile problème hautajua grandeur yenye iko caché juu ya nyuma yayo na hautaifikia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Donc fasi yote utakuwaka problème zitakuwaka tu. Sasa tusilie mbele ya problème, lakini tutafute nini ya kufanya juu tumalize ile problème. Ingine vérité ya kujua, hata ukimbiake problème itageukaka tu obstacle kwako même kule mbele. Ndio maana kitu kenye hauyaganye leo usikikimbiake na ungali na deni ya kupigana nakyo. Malizana nakyo mbele ya wakati pour que kisikurudili yake tena kule mbele. Sijui kama mimi naeleweka. Tunasikilizana pale. Merci beaucoup. Niguse hii écriture yenye tumesoma, ni explique kidogo na tumalize. La dignité dans la crise. Au niseme mu expression ingine, la dignité face à une crise. Huyu Jean wakati yenye ba apôtre biko napitia ma moment difficile ya persécution, Jean yeye bakamupitisha mu vipindi ya nguvu sana. Historia inasema kama Jean balimutobolaka même macho, ilifika wakati banamtia même mufi ya mafuta bamukalange na ni mzima, lakini Mungu akamsaidia hakukufa. Alors bakamkamata bakamtupa fasi banaita île ya Patmos.
Na watu wa ujuzi wanasema ile ya Patmos ni fasi mbaya sana, juu ilikuwa fasi ya hatari, baridi ilikuwa mingi sana, lakini pia kulikuwa manyama za mai za makali sana zinakulaka watu. Asa pale akufie pale, Mungu akamlogotea pale juu ampatie kitabu ya Apocalypse. Nataka niambie mtu moya, wakati utaonaka moment difficile iko na kupitia watu wote wanakukimbia, njo wakati yenye Mungu atakukaribiaka juu afanye na wewe vitu ya mingi sana. Kwa hiyo usili yake juu watu walikukimbia, juu ulikuwa rejeté na watu. Même si les gens t'abandonnent, même si tu es rejeté par un monde de gens, Mungu yeye akiona rejet njo anakaribiaka mtu, anamfaçonne, anampatia image na visage yenye tamfanya akuwe wa valeur mbele ya batu. Wakati ndugu zake na Joseph banamtupa, njo Mungu anajioccupe na Joseph pour que akutananishake Joseph na bandugu yake, na haiko tena Joseph. Alishaongezeka na valeur ya Safnat Panea, alishakuwa premier ministre. Wakati unaona tu mtu anakukimbia, elewa kama anapatia Mungu chance ya kukutravailler na kukupatia tena maqualités za mupya za maana zaidi. Amen, amen. Na hapa Jean anaona vitu mingi sana mu livre ya Apocalypse chapitre 4. Sasa anaona scène moja, aseme sauti mweka mwambie apande yulu juu mbinguni, na akaona trône ya katikati, na mwile trône mulikuwa na ikala kwanza mtu mwalikuwa na aspect ya pierre ya jaspe na sardoine, na autour ya ile trône kulikuwa trône zingine 24, na yulu ya zile trône kulikuwa 24 vieillards. Lakini Jean tena analeta, anaattirer attention yetu juu ya trône ya katikati. Anasema saliona mzuri mu trône ya katikati, akaona quatre êtres vivants. Wote alikuwa na yala macho mbele na nyuma na fasi yote. Na anasema sura za bale ba quatre êtres vivants. Anasema wa kwanza alikuwa na sura ya simba, sema na mie simba. Wa pili alikuwa na sura ya ng'ombe, sema na mie ng'ombe. Wa tatu alikuwa na sura ya mtu, na wa ine tai. Aseme wote baine banaikala kukiti na biko autour du trône. Ils sont assis sur le trône et au même moment ils sont autour du trône. Ile hainiintéresse. Mais anaongeza kusema sema balikuwa kila mumoya na mabawa sita sita. Mutu iko na mabawa sita. Simba iko na mabawa sita. Ngombe anajikutana na mabawa sita. Na aigle anakutanana na mabawa sita. Or depuis dunia ilianza, hakuna ndege yenye ilikuwaka na zaidi ya mabawa mbili, na hakuna fasi mtu alikuwa na mabawa. Mais mu Apocalypse wenye habana mabawa wanakuwa na mabawa. Nataka niambie mtu moya, kuko vyenye unawezi kosa leo, peut-être ni genèse ya maisha yako, peut-être ni Nouveau Testament ku quatre évangiles au mu maépîtres za Paul, za Pierre na wengine. Mais sa utafika mu Apocalypse 4, vyenye depuis mwanzo ya Biblia ulikosaka unaweza vipata mu Apocalypse. Haiko forcément kienye hakionekane kuwe njo hakikuwake ndani yako. Kuko vyenye haviaonekana juu yako, lakini Mungu alishakatia provision mwe. Kuko bamwe musie abana pesa sai, mais après 2 ans batakuwa ba millionnaire, batakuwa ba milliardaire. Kwa hiyo usichekake mtu juu ya manque ya sai. Anawezi kuwa célibataire sai, hana mwanaume au mwanamke. Usimcheke juu wewe uko mndoa. Chunga Apocalypse yake 4 ifike, utaona vyenye walikuwa na wazia hana takuwa navyo. Na kitu mimi napenda, wakati ndege zingine viko na mabawa mbili mbili, hapa simba nakuwa na mabawa sita. Na kutabiria mtu moya avant aneishe, Mungu akupatie triple ya wenye balikutanguliaka kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako havionekane lakini viko mumie.
Ukikuwa na Yesu kuko vya havyaonekanaka, lakini batu habatakufaka na habakuviona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tena uangalie lion avec ses ailes, anatosha wapi mabawa? Maana huko tu mwenye Mungu alionea akamunyang'anya mabawa akazipatia simba. Eske unajua kama uko mwenye Mungu anaweza nyang'anya vitu juu avikupatie wewe? Bien, ananyang'anya mtu vitu ya maana wewe ulikuwa hauna havyo, na anavikupatia wewe na unavuma navyo na hakuna mwenye atabikunyang'anyaka. Mais ukiona lion ni mfalme, ukiona veau mwanang'ombe ndama ni mfalme wa manyama za sadaka. Ukiona mtu ni mfalme juu Mungu aliumba mtu juu ya kutawala. Na ukiona tai, tai naye ni mfalme wa mandege zote. Tuko pamoja? Lion ni nani? Ni mfalme. Proverbe 30:30 inasema le lion est le héros de tous les animaux. C'est que ukimwona naikala ku trône mu Apocalypse 4 anastahili juu ni mfalme. Ukiona veau, namuita tu ng'ombe. Ukiona ng'ombe mumanyama zote zenye zilikuwa napanda kumazabau, hakuna nyama yenye nakuwaka na mnofu mingi sa ng'ombe. Maana ni mfalme wa manyama za sadaka. Naye akiikala ku trône anastahili. Tuko pamoja? Ukiona mtu, Genèse 1:26 à 28, but ya Mungu kuumba mtu, au-delà ya kumtia ku image na ressemblance ya Mungu, Mungu alisema afin qu'il domine. Alors que mwenye anadomine manake ni roi. Manake mtu naye alistahili kuikala kukiti juu ya ufalme yenye iko muyeye. Tai, aigle, yeye hakuna vya kusema. Hakuna mwanakuwa na maono ya mbali sa tai. Donc iko roi na anastahili ikala ku trône juu ya bu aigle yake. Ça c'est au chapitre 4. Bote baliparamia kiti ya enzi juu ya macapacité zenye walikuwa nazo. Force ya lion inakuwaka mu makucha yake. Tuko pamoja? Force ya ng'ombe iko kumapembe yake. Force ya mtu iko mwakili yake, kichwa. Na force ya tai iko mkuruka sana na kuona mbali sana. Na wote biko na nguvu, na njo maana banaikala ku ile trône. Mais ça tunavuka page, tunavuka karatasi Apocalypse 4, tunaingia mu Apocalypse 5. Problème ikatokea, crise ikatokea. Aseme Jean akaona quelqu'un qui était assis sur le trône. Dans sa main droite, il y avait un livre scellé de sept sceaux qui était écrit en dedans et en dehors. Ndani na nje, livre ilikuwa naandikiwa. Aseme un ange puissant akacrier, akalalamika kwa nguvu, qui est digne d'ouvrir les livres et d'en rompre ses sceaux? Tulisoma pamoja pale. Tulisoma pamoja pale mu Apocalypse 5:2. Aseme malaika akalalamika, nani anastahili kufungua kitabu hiki na kuvunja mihuri zake? Kisha kwenye tunataka lumilia ni hapa. Malaika alilalamika qui est digne, alors que huko balikuwa na ikala mukiti. Wenye mu 4 ya Apocalypse banaonekana banastahili ikala mukiti. Mais mu Apocalypse 5 kunakuwa problème ya livre yenye ifo bafungule pour que baone vyenye binaandikiwa ndani ni nini na message yenye iko codé mule ni message gani. Et la Bible dit, alors que l'ange criait D'une voix forte. À cette personne ne fut trouvée digne. Dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Sauti haikusema qui est fort pour ouvrir le livre et d'en rompre ce sceau. Mon frère, ma sœur, kama sauti ingesema qui est fort, lion angesema je suis là. Aigle angesema je suis là. Juu aigle anakuwa na mdomo moya nguvu sana. Na makucha ya aigle ikikamata proie haiswataki. Ng'ombe angesema je suis là juu niko na mapembe na minjo mfalme wa manyama za sadaka. Mtu angesema niko hapa juu minjo nipatiaka vitu vyote, manyama zote na miti zote majina. Tuko pamoja. Mais l'ange n'a jamais demandé ou n'a jamais crié qui est fort. Mais l'ange a crié qui est digne. Problème maisha haiko kukuwa na nguvu, lakini ni kustahili. Kenye kinalilisha dunia leo na jeunesse yetu ni juu tuko na ba hommes et des femmes capables, mais nous n'avons pas des hommes et des femmes dignes. Dieu n'a pas besoin de tes capacités parce que Dieu, c'est lui la source de toutes les capacités. Dieu ne cherche pas les forts parce que Dieu, c'est lui le plus fort. On l'appelle le Tout-Puissant. Dieu n'a pas besoin des gens qui parlent bien français. Parce que Mungu njo mwanzo, njo origine ya lugha zote na njo maana aliconfondre wakati ya Babeli akaconfondre akaleta malugha mbalimbali na ikakuwa confusion. Même mu adoration Mungu hana besoin ya bana adoraka na biko fignole français mzuri. Unaweza fignole français kumbe roho yako haiko disposée kuadorer Mungu. Mungu anaona, anajua sema, lakini roho yake haijui adorer. Dieu a besoin des gens, des personnes qui sont dignes. Salimia jirani mwambie la dignité. Sikia, munielewe biba ndugu yangu, juu mimi natamaliza. Aseme wakati yenye kunakosekana mtu mbinguni, duniani na chini ya juu. Hamone kama problème inakuwa mbinguni. Halo, hamone kama problème inakuwa mbinguni. Kumbe mbinguni kunaweza kosekana mwenye anastahili banduku. Sasa muniambie, kama mbinguni kulikosekana mwanastahili, kudunia njo tutampata? Njo maana usiparamiake vitu juu uko na nguvu, lakini paramia vitu juu na vistahili. Ma sœur, tu peux être belle de taille et de figure. Ile ni mzuri, ile ni qualité, ile ni capacité, lakini haikufanyi kukuwa digne. Sa mwanaume atakuingiza munyumba, haiko tu ile njo itakuchungia bunyumba, ni dignité yako asa mu bunyumba njo yenye taacho na bakia mu ile bunyumba. Et la Bible dit, et Jean pleurait de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir les livres ni de les regarder. Mujiulize, Jean analia juu anakosa mutu mweiko digne. Njo vyenye vinatulilisha leo. Kama leo tunavote ba député fulani balikuya banatudanganya na mama soso ma 500 francs, tunasema huyu vraiment sasa tafika kule atatutetea. Sa tunamuvote tulijua anastahili sana, fika kule bumakuta kidogo wa kule bunamfunga macho mara mwana sababu mapromesses zote zalipanaka. Unaona kama alikuwa na uwezo wa kutudanganya, lakini hakustahili tumutie pale. Si dans des églises il y a les gens, des gens qui pleurent, haiko juu banapenda lia, lakini juu banakosa batu benye biko digne. S'il y a des sœurs bakiana lakini biko nali, utamuuliza unalilia nini? Ule garçon alini décevoir. Utaangalia kama dada alipatia garçon roho yake, lakini ule garçon hakukuwa digne na kupokea mapenzi kutoka ule dada. Hasa hatuna besoin ya ba personne capable, Tuko na besoin ya bapersone wenye biko digne. Jean pleurait. Maana ya Jean muebrani, mukihebreu, Jean inamaanisha Dieu a fait grâce. Tuko pamoja? Maana ya Yohana ni Mungu amemtendea neema. Sasa Jean ni mtu wa neema, lakini mwenye iko na neema analia juu anakosa mtu mwenye iko digne. Maana inawezekana ukuwe na grâce ya Mungu, lakini kupata personne digne wa kukuencadrer inakulilisha. Une très belle sœur anaimba mzuri, anaweza prêcher mzuri, mais nani atakuencadrer sasa? So naangalia vyenye mwanaweza kuencadrer atakufanyizia, unabakia tu neema inabakia inacheza bila kuendelea. Manque ya dignité. Mkorale munakuwaka bien, mais président wa chorale bien anafanyaka wewe peko naona anastahili, hastahili kuwa président hata kama anaimbaka mzuri. Na njo problème yenye tuko nayo leo. Écoute maintenant, aseme l'un des vieillards akakuya gusa Jean, akamwambia Jean, ne pleure plus, car voici les lions de la tribu de Juda a vaincu pour ouvrir les livres et d'en rompre les sceaux. Unaona kama conception ya mzee ikamwambia mwenye anastahili kufungula hii kitabu ni simba. Tuko pamoja bandugu, tuko pamoja. Mesa Jean nageuka na acha lia pali simba atokee, simba kabakia kimya. Simba kasema mzee ananisemea bongo. Ile possible mtu akwe mu ya kiroho na aseme bongo. Juu ule mzee aliwazia simba ndio anastahili. Usione mtu umuwazie vyenye haiko. Kuko mwenye unaonako nasema huyu mimi nawinia hapa, kumbe ni frappeur moya vya atakutendea. Ndio maana apparence zisikuwe na tudanganya. Sijui kama tuko pamoja. Hauiona garçon anasema huyu njo bogar. Garçon bonbon. Mnajua ile terme ni ya zamani. Garçon bonbon. Ona vile iko mignon. Vya atakufanyizia. Njo utaona yo ni mzee alisema voici les lions de la tribu de Juda, alors que les lions n'a que faire avec les histoires du livre. Quand Jean retourne, il n'a pas vu les lions. C'est là que la Bible nasema, et Jean vit un agneau qui était là, comme immolé. Kwenye lion asimamie, lion anabaki, mais agneau anasimama. Mais agneau hana nguvu par rapport na lion. Agneau hana minofu saa ya ng'ombe. Agneau hana akili sa mtu. Agneau hawezi ruka kwenda mbali na kuona mbali sa tai. Mais nini naacha anasimama na anaenda gusa kitabu na banamuitikia iguse. Biblia inasema ule agneau alikuwa comme immolé na yeye ndio akakuwa trouvé digne. Nataka niambie mtu moya, hata kama uko na mafaiblesse za mingi, kama Mungu anaona dignité muweye, utatawalaka kwenye baforo balishindwa tawala. Il est possible utawale kwenye banguvu biko juu ya dignité yako. Na kuko vitu tano inatupatia dignité. Kitu ya kwanza ni sacrifice. Sema na mie sacrifice. L'agneau hakukuwa agneau mwenye iko mzima, mais alikuwa agneau wa matras, wa bilonda. Donc c'est un agneau qui s'est sacrifié. La dignité ne vient pas parce que unaisema au unaitaka, lakini dignité inakuya sa unajitoa mkitu. Unataka kuwa docteur, haiko juu ulilotaka mayani, ukienda ichumo unaipatia mtu alikuwa analumiwa kichwa, anaikunya mara moja kichwa napona, unasema niko daktari mkutunza kichwa. Samuel ilikuwa bahati. Jisacrifier kujifunza ile kitu pour que siku moja wa maana mwili.
Nataka niongee na wenzangu wa jeune. Hii génération haipashi kuwa génération ya bakubude na kupachika mikono juu yote vitukutane. Hii masiku ni siku ya sacrifice. Jisacrifier mukusoma, jisacrifier mukuomba, jisacrifier. Hasa pour que usirudie mu prison, anza jifundisha mu prison bana interpreta kandoto aye. Sijue kama tunapatana. Bandugu, tuko pamoja. Kila kwenye uko naenda ifo uanze pafanana. Juu si akiza kiretard siku takuwa kule. Nataka enda mu mariage, ushakuwa préparé ku mariage kweli? Unajua mizozo ya kule, hata kama siyaingia mu mariage, unajua magumu ya kule. Bwana Yesu asifiwe. Na mie ifo baanze niita preso. Unajua gharama kukuwa preso? Unajua kuongoza watu vile nalumishaka vichwa. Na mie ifo nikuwe diacre mule. Utaweza vumilia sotanzo na dolari naingia mkitunga? Siku manaweza iona na naipiga dedo anaifichika bien. Kisha unasema Mungu amekukumbuka, kumbuka unajilangulia laana ya bure. Ambia mwenzako itika sacrifice juu ufikie fasi fulani. Hata unamwambia polepole haina maana. Mais ungemwambia sana ingekuwa na maana zaidi. Mungu nifanye na mie nikuwe mtu mkubwa. Akufanye ukuwe mtu mkubwa. Jifunze kukuwa mtu mkubwa, kisha Mungu atakufanyaka mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. C'est lui qui était digne. Donc, le problème, la crise nécessite d'abord quelqu'un qui est digne et pour que ukuwe na dignité, itika kwanza kukuwa sacrifié. Jisacrifier mu vitu vimoja. Est-ce qu'on unajua kama Yesu juu akuwe grand, juu Yesu njoo huyu wanyo hapa. Yesu juu akuwe grand ni sacrifice yenye alipitiaka njo yenye ilimfanya grand. Usienvie Yesu mwenye leo iko na jina kubwa zaidi ya majina yote na haujui historia yake ya msalaba vilikuwa. Yesu huko siku yenye walikuwa wanamtukana wanamwazia vya mubaya, siku nyingine anaingia, oh, Hosana, Hosana kwa yule anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana mbarikiwa. Wanamuita mwana wa Daudi, vyote banamtandikia na vikwembe, banamchumia miti. Mesa balimfikisha Golgotha bakamnyang'anya manguo. Ile kunyang'anywa manguo mu interprétation pratique, manguo inasema juu ya gloire, inasema juu ya témoignage. Pour que ukuwe digne, itika bakuchafulie ushuhuda na usibajibie. Ifike wakati yenye wanaweza kuchafula, lakini we hautabachafula. Ifike wakati wanaweza kusema mubaya mpaka wanakuharibishia réputation, lakini wewe unajua baseme sitafuatana na vyabo, sitajibiana na mtu. Juu kijibiana na mtu unakuwa ku niveau yake. Mais ujue après hapa sitabakilia kumsalaba. Après msalaba ni jina kubwa zaidi ya majina zote. Hasa hautapata Yesu wa jina ya kabambi kujina zote kama hakuitika vala buchi kumsalaba. Ile kukosa manguo kumsalaba haimaanishi ya kuena manguo, lakini ni watu njo bamemunyang'anya. Saba na munyang'anya banafikiria banamutesa, kumbe biko na mutia mudomene yake ya sacrifice juu akuwe grand na akuwe digne siku moja. Wakati mwingine watu wanapokufanyia mabaya na kukuharibishia ushuhuda, ile ni kwa ajili ya kukutengenezea njia ya heshima kesho. Sasa sio unaona mtu anakuharibisha, usilie tu, lakini ambia Mungu merci, ameniharibisha juu kesho sanda inuliwa atanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ule Yesu wa kumsalaba, si balimutia kumsalaba avale, me hapa yulu banaandika Yesu mfalme wa wanani? Wa Wayahudi, tena mulugha tatu, Muhebreu, Mugrek na Mulatin. Maana ba Romain banapashwa elewa Yesu ni nani, ba Grek bataelewa Yesu ni nani, na ba Hebreu bataelewa Yesu ni nani. Autrement dit, ule Yesu ataeleweka sur le plan international kama ni mfalme.
Mais ataelewa vile vyote kama anaitika via sacrifice. Sacrifice haikuye juu tukufe, magumu haikuye juu tukufie ndani, lakini nakia juu tupatie forme ya vyenye tutakuwa kesho na tukue batu ya maana. Ambia jirani yako, itika bakutese. Sasa uitike bakutese, lakini usiitike mateso idumu. Unanisikia? Banaweza kutesa, mais usiitike uendelee kuteseka. Juu mateso ya kila siku nayo ile haiko tena sacrifice, inakuwa ni laana ile sasa au mikoshi. Biblia inasema aseme mateso ya sasa haitalinganishwa na utukufu utakaofunuliwa kwetu. Maana mateso haiko ya kila siku. Na Biblia inasema bien aseme le malheur haitarudia mara pili. Sijui kama tuko pamoja. Okay, deuxième chose yenye itatupatia dignité au-delà ya sacrifice ni sincérité. Sema na mie kukuwa sincère. Mnajua maana ya sincérité? Mtu mwenye iko sincère maana ni mtu mwenye anakuwaka intègre. Sema tena intégrité. Mtu mwenye iko intègre ni mwenye kenye anasema na kenye kiko mkichwa au mroho ni bimoya. Hautakuwaka digne wakati yenye uko changer couleur. Sasa unatuonesha bleu, kesho unatuonesha rouge. Habatakutiliaka confiance kama unakuwaka wa kuchanger changer. Nikisema intégrité manake gisi unakuwaka katikati ya watu na njo vile ukuwe nakuwa saa uko wewe peke. Dignité haiko produit ya gisi tunakuona tu katikati ya watu, lakini dignité inaanzaka so unaweza fanya vyenye ulifanya we peke, unaweza vireproduire mbele ya watu. Hapa najua ni kimya. Nataka kuambie jirani, eske unakuwa fier na vyenye unafanyaka saa uko we peke? Eske vyenye unafanya saa uko we peke bakikwambia vifanye mbele ya watu vinaweza kuheshimisha au vinaweza kuzaraulisha? Mnaona kwa mfano sasa gisi hapa kwa mazabao. Mazabao isiachaka unasema mtu anaenea. Mtu iko na 24 heures musiku. Hapa nataeneza 30 minutes. Si ni vile? Sasa 30 minutes haiwezi acha unasema mtu ni mzima na kungali 23h30 zenye atapitisha pembeni. Il faut uangalia na kuwaka yeye mu 23h30 juu tuitike kama anastahili au hastahili. Sasa ambia mwenzako, eske sio kwa ya Mungu tu ndio nakuwaka mupole hivi au kimya au nakuwaka kimya fasi yote? Mbona haumuulize? Ukiona mtu aliongea na we neno kisha nasikiaka hayo kitairudilia, elewa haiko sincere. Akikwambia kitu mtu kizuri au kibaya, kisha bakirudilie mbele ya watu au akirudilia au aitike ukirudilie mbele ya watu na kisimusumbue, itika ule kama iko sincere. Ndio maana mes frères et sœurs, hata muibi ya kusupana, garçon akikwambia historia yake au fille, usiishie pale, isikie, calcule mwisha sababu ile lisolo, muulize tena uone kama atachanger au ataongeza au atapunguza. Akiongeza dute naye, na akipunguza dute naye, au akisabu dute naye. Sijui kama tunapatana. Kuko mtu anakuambiaka kitu unamsikilia huruma, kumbe alikupakala. Kisha ukimwambia akwambie tena vile alikuambiaka. Oh la la, utasikia nakwambia vile sivijua hata. Ah, haufe nini? Si wewe ndio uliniambia hivi na hivi. Elewa tu alishakudanganya vya mingi. Juu kiremarke bongo moya. Elewa za mingi ndio ulishameza zamani. Dignité inatembea na sincère, un homme sincère. Tu dois être, tu dois refléter kenye kiko moyo. Hata katikati ya watu kama unakuwa mtu wa hasira, Usikuwe unajifanya mpole tu mbele ya watu. Omuoneshe hasira zako watu wajue anakuwa na hasira. Juu wajue bataishi na wewe aye. Usikuwe kondoo nje kumbe ndani unaficha imbwa mwitu, njo vile Yesu alisemaka. Asawa moja watakuja kwa nini? Kwa ngozi za kondoo, lakini ndani ni maimbwa. Mwenye hana sincérité njo mtu mwenye mnaweza fanya naye coop, lakini anakugeuka naenda kudétruire juu yetu njo afaidike mwile coop. Usikuwa kupenda wina we peke, wina na wenzako. Ni principe tu ya maisha. Ukipenda upande na ufike yulu, usipandake we peke. Panda na wenye uko nabo, juu kibacha chini batakuangusha. Tukitia kama pa uko mur, tutie échelle. Wewe upande, batu bakukamatie échelle, upande bila kubapandisha. Kati ya mwenye iko yulu ya échelle na mwenye iko chini ya échelle, nani mwanaweza angusha mwingine? Sasa juu basikuangusha ifo ufeni. Sasa uko unapanda bambie na nyie mupande. Comme ça nyi wote mtajikutana muisha kuwa yulu. Sasa nyi wote mnakuwa yulu, kumbe si wote tumefika, hakuna vya kuangushana tena. Meona penda wetu njo upande, kazi yako. Siku watakufanyizia kitu ya kukushusha. Na nakwambia kushuke na lumaka kuzidi. Kushuka inatesa kuzidia kupanda. Kupande na chokesha kama mtu anafika na pumuzika. Mekushuke na kwa kuporomoka. Na kuporomoka sama utalumia unavunjika mubaya na unabakia na kilonda pale. Ndio maana mtu mweiko sincere hata pendaka aendelee ye peke, lakini atatakaka apande na wengine wote. Unaimba mzuri, usifurahie tu kuimba we peke, taka wengine nao wajue imba. Juu siku takuwa hauko, quand même faille isionekane. Ni mubaya absence yako ioneshe kama ulitoka, surtout kama uko leader. Absence ya leader ikisikilika fasi fulani, kwa mfano mkorale, wewe so naacha imba korale na fute, elewa kama ulikuwa mauvais leader, haukukuwa digne kukuwa leader pale. Yesu salienda, njo injili ilihubiriwa kwa nguvu. Pour votre information, Yesu alikuwa homme de foule, lakini watu wengine walikuwa namkimbia. Yesu aliweza nourrir plus ya 5000 personnes, kuhesabia tu wanaume, lakini hakuna siku yenye Yesu alihubiri 5000 hommes wakaokoka kwa mahubiri yake moja. Lakini Pierre après départ ya Yesu, Pierre mahubiri yake ya kwanza 3000 âmes zikaokoka, ya pili 5000 wakaokoka. Ni kusema départ ya Yesu ikavumisha ba Pierre. Sasa wewe uko leader mkorale au mkwen yako, so naendaka njo binagagaka au njo binaendeleaka? Kama binaharibikaka, manake hauko leader na hauko digne. Sijui kama mnanielewa bandugu. Oh, nilisema minute zinaisha. Mais ni conclure kusema hivi. Dignité iko na maavantage mingi sana. Avantage ya kwanza c'est que dignité inaachaka tunapata place kwenye balituignore, kwenye tulikuwa exclu, dignité natupatiaka place. Est-ce que tuko pamoja pale? Bandugu, munanisikia pale? Narudilia, ukikuwa digne kwenye habakukusema, sa dignité yako itaonekana, watakusema pale. Turudilie kwetu tulisoma mu Apocalypse 4, ni ba wenye uhai bangapi banaikala mkiti? Nani na nani na nani na nani? Simba, ngombe, mutu na nani? Na tai. Eske balisema pale kondoo au mwana kondoo? Mais mu Apocalypse 5 saba naanza zungumuza nani anastahili, na simba na nyamanza, na ngombe na nyamanza, na tai na nyamanza, na mutu. Biblia inasema seme au milieu du trône un agneau qui était là comme immolé, naye akachomokea pale. Manake mu Apocalypse 4 habakuona agneau, mais mu Apocalypse 5 juu ya dignité yake naye anaonekana naikala kwenye wakubwa walikuwa naikala. Dignité itakuikalishaka katikati ya bagrand, bakia kuwa digne, ile dignité itakuikalisha katikati ya bagrand. Faida ya pili ya dignité, Biblia nasema Saule agneau alitoka sana, kia kamata livre anaifungula, et Les lions et le veau et l'homme et l'aigle et les 24 vieillards, aseme tous se prosternèrent devant l'agneau. Mama, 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 mais ça c'est fort. Hakuna fasi utaona mzee anapigia kijana magoti. Hakuna fasi utaona simba inabembeleza kondoo. Par contre kondoo ni chakula ya simba. Mais juu ya dignité ya agneau na lion akapiga magoti mbele ya agneau. Nataka niambie mtu mmoja, tukiona ba lion tunaona ba puissant, tunaona ba fort. Hasa ukikuwa digne, Mungu atafanyaka ba puissant na ba fort bakuheshimie na bapige magoti mbele yako. Ba vieillard banapiga magoti mbele ya agneau, banakia fani ni mbele ya agneau, alors que agneau ni jeune brebis au niseme jeune mouton. Banabambia se mbinguni hakuna ba jeune. Agneau ni jeune mwenye iko mbinguni. Mais nini naacha kuwa mbinguni? Ni juu iko digne. Maana dignité inaweza kuikalisha katikati ya basage. Juu tukiona bazee tunaona sagesse. Mungu akufanye digne na kukutanishe na watu ya maana kwa jina la Yesu Kristo. Salimia jirani mwambie dignité yako itakukutanisha na watu ya maana na itaacha ba grand banashuka mbele yako. Mungu atubariki na tutendee mema.